Usimhukumu mtu aliyependa au kupendwa. Watu hawa huwa hawawazi negative in relationship zaidi ya positive tu. Huwa hawaamini yeyote zaidi ya aliye naye for this time. Ni ngumu kumshauri mema katika mahusiano yake, 'cause for this time anaishi katika dunia ya vice versa. Mema yanaweza kuwa mabaya kwake na mabaya yakawa mema kwake. Lakini pia usishangae anaweza kushirikisha changamoto apitiazo katika mahusiano yake na akaonyesha zaidi kuhitaji ushauri kutoka kwako, but hawezi kuamini ushauri wako, hasa ukimwelezea ukweli wa chanzo cha changamoto kwake. Hii ndio sababu inayofanya watu wengi kutoa ushauri wa uongo ili tu akuridhishe na umuone mwema, huku moyoni mwake kajawa na ukweli uliomchungu juu yako. Just change, my dear. Ukiingia katika mahusiano, kubaliana na nyakati zote za furaha na huzuni pia. Kataa udhaifu wa upofu utakaokufanya uumie baadaye. Just kutafakari na kukubaliana na ushauri wa mtu ambaye ulimwamini na kumwambia changamoto yako katika mahusiano yako, kwa sababu sio watu wote watachukia mahusiano yako. Kuna wengine watahitaji wakuokoe katika kina kirefu ambacho hujioni kama unazama.
Lakini mimi mwenzako mimi naumia sana, japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitawezekana. Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana. Eti umepatwa nini? Unapo mwanzo ulitulia, na wala sio mbali, sio mbali, tulikuwa karibu na malengo, na leo kiutani, kama utani umeshindwa kumaliza mwendo, na tena haujali, haujali, ukiondoka utaacha pengo, hakuna cha habari nikae.